Agizo la Amos Makalla ni matokeo ya maagizo ya Mheshimiwa Rais, ameyasema, lakini alituita wakuu wa mikoa akatueleza moja ya kazi za kufanya ni kuja kusimamia upigaji wa chapa. Lengo ni zuri tu, kupiga chapa ng'ombe. Kwanza tutapata takwimu ili tuweze kujua mahitaji. Pili, itadhibiti magonjwa. Tatu, tutapanga matumizi bora ya ardhi kuepusha migogoro. Lakini pia ni fursa kwetu kuelewa ng'ombe. Hivi leo nikisema namuita mwekezaji wa kiwanda cha nyama, mimi nitampeleka Kyela. Kyela ng'ombe wachache, nitamwambia nenda Chunya au Mbarali tukavuna mifugo huko mingi. Lakini pia wizi wa mifugo tutadhibiti. Lakini ukienda Kyela na Rungwe wenzetu na Busokelo, wao wanao ng'ombe, wao wanafuga, kwingine huko wanachunga. Yaani kuna tofauti ya kufuga na kuchunga. Rungwe, Busokelo huko nini wanafuga ng'ombe wachache, lakini mazao yake ni mengi kuliko huku ambako ng'ombe unamtoa Sikonge, anapita Chunya, anakwenda Mbarali, akitoka Mbarali anatafuta kwenda Mtwara, mpaka afike huko huyo ng'ombe amesha, nyama zimekomaa, maziwa hatoi. Kwa hiyo nikasema basi tudhibiti pia na wizi. Nilipowaambia baadhi ya halmashauri moja, wakasema huu ni mradi wa mkuu wa mkoa. Lakini nafurahi waziri mwenye dhamana ametoa siku mpaka kesho, wilaya zote, halmashauri zote ziwe zimekamilisha zoezi la kupiga chapa. Sasa niwape matokeo yenu. Jiji wamekamilisha kwa 100%. Maana hawa sio kupiga sana, wale ni alama. Kyela 84%. Mbarali 83%. Chunya 82%. Mbeya DC 81%. Busokelo 73%. Ya mwisho Rungwe 27%. Just imagine. 20%, afu ng'ombe wenyewe ni wakufunga tu hizi. Eh?
Hazipo, zinaagizwa nje.
Sasa kwa kuwa mimi niliagizwa na deadline ni kesho, na kwa kuwa wakuu wa wilaya mko hapa na wakurugenzi, andikeni hizo barua, nitaziambatanisha na taarifa nitakayompelekea Mheshimiwa Rais kesho kutwa na waziri mwenye dhamana. Elezeni kwa nini hamkufikia 100%. Na katika barua hizo msiwataje wakurugenzi, maana sije kaa kimbilio kusema mkurugenzi alinikwamisha. Wewe ni kiongozi wa shughuli za serikali hapo, kumsimamia mkurugenzi. Kwa hiyo nategemea, maana unaweza ukataja sababu ikaonyesha pia na udhaifu wako. Ukasema mkurugenzi nilikuwa nikimwambia hafanyi. Sasa kwa nini mkurugenzi akaidi agizo hilo? Kwa hiyo kila mmoja andikeni maelezo kwa nini hamjafikia 100%, ili sisi kesho ndo mwisho tuzipate barua, ili mimi ninapoandika barua ya pamoja sasa sababu zile kwa nini Kyela 16% bado, Mbarali 17% bado, Chunya 18% bado, Mbeya DC 19% bado, Busokelo 27 bado, Rungwe asilimia 73. Andika tu. Mimi sijachukua hatua. Nimesikia Arusha kule unawasikia mkuu wa mkoa akamsimamisha kazi. Nafikiri ndio style wanaoitaka watu.
Sisi tunaomba uendelee na staili hii, sio ya kutumbuana.
Nawakumbusha. Nimesikia huko si afisa ya mifugo katumbuliwa, si mkurugenzi kapata onyo. Ndio mnataka style hiyo kufanya kazi? Kwa hiyo niwaombe sana. Nilipopokea leo nikasema yawezekana wakati mnaandika kuna zoezi limefanyika.
Toeni takwimu za kweli kesho.
Labda mkuu, ili niliweke vizuri kwa Rungwe na Busokelo na hapa jiji. Hapa jiji hapa hiyo 100% ni kwa wale ng'ombe ambao ni wa kienyeji, ambao ndio wanapigwa zile alama. Hawa ng'ombe wa maziwa hawa ndio tunaweka zile heleni. Sasa kuna oda ambayo imeagizwa na wizara na sisi oda yetu imo ikiwemo na ile ya Rungwe. Kwa hiyo itakapokuja ili zoezi tutakulikamilisha kwa hizo heleni.
Hayo sasa wewe usiwasemee.
Nazungumzia hizo heleni.
Waseme wao.
Sawa sawa. Kwenye taarifa yenu naomba jamani mweke, tulikubaliana juzi. Muiweke vizuri hivyo kwamba hizo heleni ambazo zinatakiwa zimeagizwa na wizara, hazipatikani hapa nchini.
Yani hapa sihitaji barua ya wilaya.
Tumeelewana?
Yani sisi nataka barua ya mkuu wa wilaya, nataka ya mkurugenzi. Yani personal. Kwamba mimi nilisimamia zoezi hili, alikuja mkuu wa mkoa alizindua tarehe hii, tulifanya hivi, hatukukamilisha kwa sababu 1, 2, 3. Na tunaahidi kukamilisha tarehe kadhaa, si ndio? Basi mimi nataka kweli niwe na maelezo yenu. Kwa sababu uzinduzi niliufanya mkoa huu ulikuwa wa pili baada ya Morogoro kufanya uzinduzi. Niliufanya Chunya, nikaenda Mbarali, nikaja Rungwe, nimefanya.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 477869 au 0715 340749 na 0655 05 33232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa